E bwana we, if you punch me once I punch you three. For hiyo ni kauli ya Mamba 24 Dudu Baya. Ikiwa wasanii wote wa Bongo Flava ambao wanatarajiwa kuperform kwenye show ya miaka 30 Bongo Flava kule jijini Dodoma, mji wenyewe kabisa. Sasa msanii mkongwe wa Bongo Flava Dudu Baya ameahidi kuzingatia maadili na kuepuka kutumia lugha ya matusi katika onyesho lake la wakati wa tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava itakalofanyika jijini Dodoma Agasti 22 ya mwaka huu hapa wa 2026. Na Dudu Baya amesema kauli alizotoa awali katika tamasha iliyofanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam halikuwa au hazikuwa za bahati mbaya, bali pia ilitokana na msimamo wake wa kupigania imani yake. Na msanii huyu amesema kuwa licha ya mjadala ulioibuka kutokana na kauli zake, ujumbe aliokusudia kufikisha uliwafikia walengwa. Hata hivyo, amesema kuelekea tamasha hilo la Dodoma ameahidi kuhakikisha anazingatia maadili na kutoa burudani inayofaa kwa mashabiki wake. Nikwambie tu wasanii baadhi wanaelekea mkoani Dodoma kwa ajili ya kufanya show ya miaka 30 Bongo Flava tarehe 22, akiwemo Chidi Benz, Kiuchila, akiwemo kina Baby Madaha, kina Kasimu Mganga, kina Dazbaba, kina Mr Brew na wasanii wengine kibao akiwemo Madee, kina Dully Sykes na wengine kibao ambao ni Wakongo pia kwenye mziki wa Bongo Flava. Kwa hivyo story ndio iko hii hapo kuhusiana na Dudu Baya, ameahidi kutokutoa matusi kama ilivyokuwa mwanzoni. Tunakumbuka pia hata show ya Mwanza hakuweza kutumia lugha za matusi, lakini pia ameahidi kuendelea kufanya show nyingine nzuri zaidi jijini Dodoma kwenye miaka 30 ya Bongo Flava. Mimi hapa ni Sam Baby, bado niko hapa kujuza update zote za entertainment na hii ni 69 Media baby. Kama bado huja subscribe, subscribe, bonyeza YouTube channel yetu, alama ya kengele, una like, una comment na kushare na kunatisha kinyamwezi zaidi.